Zebedeo Kisombe,
Kwa majina naitwa Sally. I'm 13 years old.
My name is Ronald Mwadime. I'm 15 years old.
Natoka SK St. Mary's Maweni, Pro Cathedral.
I come from SK St. Mary's Cathedral.
nashiriki ACK St Mary's Maweni,
Natoka SK St. Mary's Pro Cathedral.
na katika mwisho wa mafunzo tarajia kuelimika, kukuzika kimroho na kumjua na kuwa rafiki wa Yesu, rafiki wa dhati wa Yesu.
Malengo yangu kama kwa hii camp it's kujua Yesu more, kujua miracles zake na mimi nimfuate yeye, maanake yeye ndo mwokozi wa maisha yangu, so ninge like kujua more about him.
I intend to learn how to grow spiritually, and not just myself, so I can better the lives of other young people and also other young Christians. Oh, I never paid so that I could enroll into this camp.
Hahitaji malipo yote, kuingia ni bure.
Mimi ni mmoja wa hii camp, na by the time hii camp imeisha nitakuwa nimejifunza mambo mengi kama salvation na kumjua Mungu zaidi.
My name is Pastor Sami Musili. I work with Global Youth Ministry.
Naitwa Jacqueline Haikasia Machenje, nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Kwa majina naitwa Lusimbura, mimi ni mama watoto watatu, nimetoka kanisa la ACK Miyeye, na katika upande wa Rafiki Camp na ni I'm a coming up teacher ambao sana sana huwa na wale watoto wadogo kuanzia 0 mpaka hiyo miaka 9. Na nikiwa kule nje naweza pia kuinsist ama kuongea nao, kuwapa moyo, kuwaelezea habari za Yesu venye alipenda watoto kusudi wakue wakiwa na hekima na maarifa na wakiwa na heshima, kuheshimu wazazi wao majumbani na hata watu wengine njiani pengine wakikutana nao.
Here in Malindi, we're working with Lulu FM in conjunction with the Anglican Church here. This is a camp that we're doing. It's called Rafiki wa Yesu. There are 5 things that shows that someone is a Rafiki wa Yesu. Rafiki wa Yesu is a Swahili word for a phrase for a friend of Jesus. So the marks of friend of Jesus is that a youth must be converted, a youth must be charged, a youth must be craving for the word of God, a youth must have compassion for the lost, and a youth must be consecrated. So our goal for this camp is to make youths good friends of Jesus. It's my prayer that it's going to work well and youths are excited about it, and the church is ready, and Lulu FM is really prepared for the camp.
Mimi katika kanisa hii ya Pro Cathedral, I'm the organizing secretary katika ministry ya watoto. So huwa ninashughulika sana kuhakikisha kwamba ile mipango tuko nayo ya mwaka mzima ya watoto ina come to pass. So tulipanga sana kwa muda mrefu kutoka December, tukipanga events of the year kwamba hii wiki kuanzia Monday tungekuwa na hii camp ya Marafiki wa Yesu. Na tunashukuru Mungu kwa sababu Lulu FM imeenda kwa kirefu sana kushirikiana na sisi, wametuletea training, wametuletea walimu hata kutoka Biblica na watu wengine ambao wamekuja kutufundisha walimu wetu, na hasa kufanikisha hii hafla ambayo imeanza Jumatatu, na ijapokuwa tutakuwa tunamalizia hii camp by Friday, sisi wiki yetu itakuwa climax yake ni Sunday, ambapo ikifika Sunday ibada zote za kanisa zitakuwa zinaongozwa na watoto. So tuliamua tuiweke katikati ya wiki hii kwa sababu ni wiki ambayo watoto wote tunakusanya pamoja. Asubuhi tunapata nafasi ya kuwafundisha neno la Mungu, alafu mchana tunaenda kwa ministry. Kwa mfano kama Jumatatu tulipeleka injili kwa nyumba ya mchungaji, maanake Biblia inatuambia kwamba tuanze na nyumbani. Jumanne jana tulichukua watoto wetu tukaenda nao hospitali ili kwamba waweze kujionea vile watoto wagonjwa wanalala, ndio hata wakianza kuombea watoto wagonjwa wajua wale watoto wanaishi hali gani na wako katika hali gani.
5, ambapo itakapopendeza Mungu saa 8 tutaenda kupeleka injili kwa probation home ambapo pia kuna watoto. Tunaenda kuwapelekea neno la Mungu, tunaenda kuwa encourage na pia kuwaonyesha kwamba hawako peke yao na kwamba hawako mahali pabaya, lakini ni kurekebishwa ili waweze kuwa na maisha mazuri. Kesho ni Alhamisi ambayo tumepanga tutaenda kwa orphanage ili kwamba tukaweze kuwapelekea pia neno la Mungu na kuwaambia kwamba wasijisikie kwamba wako peke yao. Na hata katikati yetu tumeweza kukaribisha watoto ambao wanatoka kwa Home of Hope, ni mayatima, lakini kila tunapokuwa na Rafiki wa Yesu Camp huwa tunawalika ili kwamba pia nao waweze kuwa na nafasi nzuri ya kuja na kupata zaidi, kupata neno la Mungu. Asanteni.